Haya maji haya kiasi ya wiki, wallahi saizi abeba nazimi akina kipeleka wete, Na alikuwa hawezi punzi muda ile swala hamalizi kusali kwa punzi.
Na alikuwa hatoki nje.
Saizi alhamdulillah rabbil alamin, hapa tulikuwa naye leo. Twashukuru kwa maji haya. Saizi ukisha mwatuambia kama maji hayatibu, ina maana hayatibu kwa sababu gani? Hayatibu ile leo tu.
Kwa uthibitisho upo kama alikuwa hawezi jambo.
Alikuwa hawezi chochote.
Unaweza ukaingilizia hapo hapo maji hayatibu kwa nini pia na nini, unaweza ukamwelewesha
Na twende guu kwa nguu kawaoneshe huyu mtu ni huyu na huyu hapa mwenyewe mumchukue maelezo.
Haraka haraka, sio aseme haifai.
sasa hapo hapo.
Alikuwa hawezi punzi muda wote. Twashukuru saizi alhamdulillah. Yeye kwa kila siku tukitumia kidogo cha shilingi 6,000.
Sasa we mama, ulikuwa unadhani utaratibu upi ambao ungeandaliwa na serikali kweli?
Utaratibu ambao ungeandaliwa na serikali na wafanye utafiti wao wa kufanya hichi kisima kidumu ili kiendelee, tupate ili wananchi tufaidike.
Ya hapa. Na mkivipima sasa hivi mmekwenda mmepima.
Kwa sababu wengi saizi tu wagonjwa na hivyo hizo dawa zenu za hospitali mlizozikubali nyie, kuna wengine haziwatibu.
Na kila wakati wa muda ilikuwa nikifanya basi naumia.
Waweza kula vidonge mpaka ukaathirika ndani ya tumbo, ukaambiwa hivi vidonge ulivyokula vishakuathiri, katumie maziwa.
Na mpaka mtu alishuhudia nilivyotoka damu nyingi ikawa haizuii. Pia na uwezo wa kwenda kuwatajia ni huyu na huyu na huyu hapa.
Ndio.
Walo ni hiyo wakati nishayanywa maji na nishakwenda mpaka wapi? Nyumbani, sijafika nyumbani, basi ikanitoka damu nyingi sana.
Ya bawasiri.
Bawasiri. Na mpaka sasa hivi ikakatisha pale pale. Nilipo nini nikajikutia afadhali, nikajikutia mwepesi. Ikawa bado maumivu madogo madogo. Shafahamu. Sasa nilichokitaka nilikuwa nikutafuta tena maji mengine ili nipande dawa haiponeshi siku Sijui umeelewa?
Moja.
Bwana, dawa inatibu.
Kwa hiyo baada ya kutumia ulivyoenda hospitali
Jamani, chanzo ni hichi hichi.
Chanzo nini?
kwa dokta yule wa mwanzo amekuthibitisha kama una bawasiri.
Kama yeye athibitisha alipona.
Nakwambia kwa ni mimi jinsi yangu katika mwili wangu ninavyojicheki.
Amethibitisha umepona.
Kwanza niseme ila basi inshallah wameamua hivyo poa.